Walemavu nchini wanaitaka serikali kutimiza ahadi yake ya kuwasaidia na kuwapa asilimia 30 ya mgao wao kama ilivyo katika katiba. Wanasema wao kama Wakenya walio na changamoto za kimaisha wanalohitaji ni kupewa nafasi ya kufanya kazi. Wakizungumza katika sherehe ya siku maalum ya kusherehekea familia ya watu wenye ulemavu, viongozi hao wameitaka serikali kuipa kipaumbele masuala yanayofungamana na walemavu kusudi wasichukuliwe na jamii kama mzigo kwa familia. Peter Selenyi ambaye ni mwenyekiti wa Dolphin Special Program aidha ameiomba serikali kukaza kamba katika vita dhidi ya walaghai wanaotumia walemavu kujinufaisha wenyewe.
Walemavu kama kitega uchumi chao, sababu tunataka hiyo kitu, nataka serikali nisaidie sana, kuanzia serikali ya national mpaka ile ya county, sababu kuna watu wa kawaida wanachukua watoto wanawaitisha hata kutoka nchi za nje, wanawadanganya, wanawaleta kwa shule Kenya, na hakuna shule wanawapeleka. Unakuja kukuta watoto wanawekwa kwa kila kona, kwa kila street asubuhi, wakati huu kuna mvua, hawana huruma. Ni kama wanafurahia sana watoto wakizaliwa walemavu, ni kama hao watu ni watu wabaya, hata nasemanga washindwe, kwa sababu ni they are devil. Hakuna vile utatumia mtoto wa mtu kutega uchumi kwako, unakula. Wakiweka watoto 200,000, watoto 20, kila mtoto akikuja na 500 500, huyo mtu ako na 10,000. Hao watoto wanakula 5000. Yeye anajiwekea 5000. Huyo mtu ameshinda hata ule mtu ameweka supermarket na anatumia jina ya watoto akisema anawasaidia. Na kumbe huyu mtoto ndiye anaenda kutafuta chakula ile anaenda atakula jioni na asubuhi. Kwa sababu huyu mtu hakuna mahali anaenda kufanya kazi. Yeye kazi yake ni kubeba watoto na Probox, anashukisha pale. Kazi yake ni kukaa kwa kona na monitor watoto. Huyu amechukua pesa ngapi, yule amechukua. Na pia huyo mtoto asipokuja na pesa anapigwa hata karibu auawe. Hakuna vile wewe mtu wa kawaida unajiombea ulemavu, na mimi naomba kutoka kwa ulemavu. Hii ni shida tumeingia. Wacha kujiombea hiyo shida. Juu siku ile utalemaa sijui utafanya nini.
Zile challenges wanapitia mingi sana, na hizo challenges ndio tunajaribu kuwaleta pamoja to address kwa hii event yenye tumekuwa tukiorganize inaitwa Special Happy Moment. Wakiwa pamoja tunasemezana, tunaona ni challenges gani zenye wanapitia. Mobility imekuwa ni challenge. Ukiangalia tukifika pande pa mainstreaming ya disability, manyumba zenye watu wanaishi hakuna yenye iko inaambatana na matakwa ya watoto disable ama tu watu disable. Zote venye zimejengwa, hata ukiangalia construction hakuna. So challenges zenye unapata, mtoto ni disable, familia yao wanaishi pengine fourth floor ama fifth floor, haezi toka, huo mtoto haezi toka. Pia ni gharama kwa familia ama hata ndugu zake madada zake kutoka tu na huyo mtoto kumwambia tutoke twende tuote jua.
Wameiomba serikali kuu na serikali ya kaunti kuhakikisha walemavu wanapata mazingira mazuri kama kuvuka barabara, kupanda kwa nyumba za ghorofa, kuingia ndani ya gari na maeneo maalum kama vile vyoo, ofisini na mahali pa kupumzikia.
County imeandika watu walemavu wangapi hapa? Juu kuna kazi nyingi hapa, kuna kazi mpaka za ofisi, mtu anaweza kaa hata na wheelchair yake kama hii anapanga file kwa ofisi. Tumesoma, si ati hatujasoma. Sawa sawa. Kwa hivyo county itupee watu wetu tuone wameandikwa kazi. Serikali kuu itupee ile opportunity yetu. Na ni vibaya sana mtu anajifanya mlemavu akishaandikwa kwa serikali anapewa nomination kama MCA ama MP, kesho unamuona anatembea sawa sawa hata ametoka India kutengenezwa. Kwani sisi hatuwezi tengenezwa? Watu waache kucheza na ulemavu.
And persons with disabilities also access health services. They are also supposed to access sporting facilities from the county, and they are also supposed to access employment from the county. And also, not forgetting to mention that we also have the 30% procurement on tenders that is usually reserved for women, the youth, and persons with disabilities.
Hii event leo iko na umuhimu ya kusaidia wale watu walemavu wasaidiwe juu hawana uwezo wa kujisaidia.
Pia wamewataka wazazi walio na watoto wenye ulemavu wa aina yoyote kuwawasilisha katika vituo kadhaa kwa madhumuni ya kuwapa motisha, kuwapa ujuzi na kuwaunganisha na nafasi za kazi zinazoweza patikana. Sherehe hizo zilihudhuriwa na viongozi kadhaa wakiwemo maafisa wa serikali kuu na ya kaunti.
Mwakilishi wa wadi wa eneo hilo na zaidi ya walemavu 100, ambapo pia wameitaka bunge la kitaifa kutunga sheria litakalowatambua rasmi watu wanaoshughulikia walemavu.